Yani kila aina ya uchawi ina taratibu zake, na hapa ndio watu wengi sana huwa wanafeli.
Wanachemka.
Yani kaona huyu mtu ana sihri, kaa hapa Yasini 40, basi zinapigwa pale Yasini 40, baada ya siku mbili mtu yuko vile vile. Je, hizi Yasini hazikufanya kazi? Hapana, umezipeleka katika mahala si pake. Hilo ndo shida ya watu wengi ambao katika masala haya ya tib yako hivyo. Ukiona una mashakili haya yanayokwenda sambamba na aina ya uchawi unaitwa sihrul hawatif, basi kadhalika biidhnillah, wakati zinapitwa zile taratibu za visomo maalum kwa ajili ya uchawi huo, basi kadhalika wakati huo unatumia haqul mujarrab, jurriba miraran wa sah, imefanywa majaribio na mambo yakawa sawa. Na wataalamu wanasema la tasali tabiba ani dawa fasali lmujarrab, siku zote usimuulize daktari au tabibu kuhusiana na dawa yake inafanya nini, fasalil mujarrab, uliza ile ambayo imefanyiwa majaribio na natija ikaja kuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, tupo katika jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali bila kupoteza wakati. Jukwaa tunafanyika hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila Alhamisi. Hivyo tumia jukwaa hili kama sehemu adhimu na adimu ya kuweza kupata yale ambayo yaliyokuwa bora. Kwanza kabisa kujifunza katika mambo ya aina mbalimbali, lakini pia kuweza kupata matibabu yaliyokuwa bora kabisa ya kiafya, lakini pia ya kimioyo, manake uweze kuwa imara kabisa. Kama ilivyo kawaida, nipo naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Takwenda kung'ana hivi punde tu kwenda kutazama miongoni mwa mada ambazo huenda wengi tunazisikia lakini hatujui uhakika na ukweli wake upo katika hali ya namna gani. Manake wapo watu wanazungumza suala zima la uchawi, lakini uchawi kwa uhakika wake watu hawafahamu ni kitu gani, isipokuwa tu zinazungumzwa yale madhara na hatari zake za uchawi wenyewe, lakini huenda uchawi wenyewe watu hawaufahamu kisawasawa. Je, uchawi ni nini? Lakini pia ni kwa namna gani unaleta madhara na hatari katika jamii ama na afya kwa ujumla wake. Mimi nikwambie tu, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zetu za simu 0748 86 97 33 au 0659 86 97 33. Zetu namba unaweza kutupigia moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza ukatufikia ama ukamfikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nami pia nisiwe mwenye kutafuna muda ama kuchakata muda zaidi, ni kwenda tu kuungana naye Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kutuletea madini yaliyokuwa bora kabisa. Na mimi kwangu nitamwacha katika swali lifuatalo. Moja, kwanza kabisa tutaka twende tukajue uchawi ni kitu gani, lakini pia je, hatari zake ni zipi na ni njia zipi ambazo lau kama zitatumika zinaweza kutegua hayo machawi. Basi muda huu nipeke salamu kwake, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua mengi kunako kijukwaa letu hili la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ameuliza maswali ya msingi kabisa kuhusiana na suala la sihr.
Naam. Naam.
Na tunapozungumza masala ya sihri, kwa maana tunazungumza uchawi.
Na uchawi ni kitu hatari sana. Kuna watu wamepata madhara mazito mazito, lakini hawajui vyanzo vya madhara hayo kama asili yake ni uchawi. Lakini kadhalika kuna wale ambao wanajua kabisa kwa madhara haya tayari tumesibiwa na athari za uchawi, lakini hawajui sasa nini wafanye ili waweze kunusurika kutokana na madhara haya. Hapa ndipo ambapo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tuelekezane taratibu zilizo sahihi za namna ya kutegua tegua yale matego ya kichawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka uchawi umegawanywa katika sehemu 410, yani umegawanyika katika sehemu 410.
Naam.
Na kila aina moja kati ya hizo 410 ina aina ya tiba zake ili kutegua yale matego ya chawi hizo. Namna ambavyo jinsi zilivyo, yani maana yake uchawi wa namna fulani hauwezi kuutegua kama jinsi ambavyo unavyoutegua wa aina nyingine. Na hapa ndipo watu wengi sana wanafeli katika kuyaendea masala haya, hasa katika kutegua tegua yale matego ya kichawi. Lazima kwanza ujue ni uchawi wa aina gani uliomsibu ndugu yako, au ni uchawi wa aina gani uliokusibu. Baada ya kufahamu, ndipo itafahamika ni njia gani madhubuti. Lau zikipitwa njia hizo kwa utaratibu wake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni njia mujarabu sana ya kuweza kuondosha na kumaliza kabisa mashakili ya kisihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutaeleza aina tatu za sihri kati ya hizo aina 410, alafu tutaelekezana kwa mujibu wa taratibu za kisharia ni vipi mtu anaweza kufanya ili kunusurika na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aina ya kwanza ya sihri leo tutaizungumza sihru ta'tili zawaj. Ni ule uchawi ambao ukimsibu mwanamume au mwanamke, hapa atakuwa mtu huyu miaka yote, nyakati zote, muda wote, atakuwa ni mtu ambaye suala linaloitwa ndoa yeye atakuwa anasikia, analisikiliza kati kwa majirani zake, lakini kwake yeye ni jambo ambalo la yatimu aslan, halitimii kabisa katika masuala ya ndoa. Leo utaona anachumbia, lakini huyo mchumba ambaye amepeleka posa kwake, baada ya siku mbili tatu anamkataa, anamwambia sitaki hata kuona. Basi uchumba unafia hapo, ndoa hakuna. Lakini kadhalika tutakwenda kutazama aina ya uchawi wa pili, sihrul hawatifi, kwa maana ule uchawi ambao kimsibu mwanadamu anakuwa anasikia aswatan, yani masauti ya bila kumuona msemaji wa masauti hayo. Wapo watu wengi wamepata madhara hatimaye na wamekuwa wenda wazimu au wamepatwa na maradhi ya ukichaa kwa sababu ya aina ya uchawi unaitwa sihrul hawatifi. Lakini kadhalika tutaenda kutazama aina ya tatu ya uchawi unaitwa sihrul maradhi, uchawi ambao bila shaka una tatizo lile la kumsababisha mtu kujikuta anaingia katika maradhi ya aina kadha. Na tunaeleza masala haya ili iwe ni x-ray kwako, jipime vizuri, jikague vizuri kupitia maelezo haya. Lau kama utaona katika yale ambayo tunaeleza yamekusibu, jambo la msingi ni wewe kuchukua hatua za makusudi kabisa kwa haraka bila ya kuchelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sihru ta'tili zawaj, uchawi wa yule ambaye ndoa inaharibika haribika. Inakuwaje katika hali za namna hiyo? Kwanza taarifu yake huwa nau'un min as-sihri yaqumu fihi sahiru bitasliti al-jinni as-sari'i ala imra'atin bighardin hailulatin wa baina az-zawaj. Lakini mara kadhaa taarifu yake huwa nau'un min as-sihri, ni aina ya uchawi ambayo yaqumu fihi sahiru bitasliti aljinni as-sari'i, yani huyu mchawi anachokifanya Ni kutengeneza mashetani wa kijini, alafu anawasalitisha wale mashetani wa kijini, wanakwenda kwa mtu fulani, kisha baada ya kufika kwa mtu huyo sasa wanaanza kuharibu mifumo yote ya uchumba, wanavuruga mifumo yote ya ndoa. Akiwa kwenye uchumba, basi uchumba unakufa haraka sana. Akiwa kwenye ndoa, basi ndoa yenyewe itakuwa na misukosuko, haina furaha, haina amani, wala haina ladha, kutokana na aina ya sihru inaitwa sihru ta'tili azawaj. Sababu yake ni nini? Taslitu sahiri jinniyan au jinniyatan ala imra'atin bihadfi tanfiri alkhitabi min zawajiha wa dhalika an tariqa. Lakini kadhalika miongoni mwa sababu za uchawi huu kufanya madhara ni yule sahir, kwa maana mchawi anamsalitisha mtu huyu anayemtaka na aina ya jini wa kishaitan. Imma akiwa ni mwanamume anasalitishwa na jini mwanamke, na akiwa ni mwanamke anasalitishwa na jini mwanamume. Na ndio maana Ibn Taymiyyah aliwahi kuulizwa, kaifa tatati liljinni qudrata ala dukhuli fi abdani linsani walhayawanat wa hum ajsam. Alisema, aliulizwa swali, inawezekanaje basi hawa majini wakaweza kuingia katika miili ya wanadamu au miili ya wanyama, hali ya kuwa na wao hao majini wanayo miili? Sasa mwili unawezaje kuingia katika mwili mwingine? Akasema assababu fi dhalika anna Allaha qad a'ta aljinna washayatina qudrata an tahawuli an khilqatihim alasliya ka an yatasawwara aljinniyu bisurati alinsan wa taratan yatahawaluna ila rihin wa hawa. Akasema mwamba kwamba mwenye sababu ya wao kuweza kuingia katika miili ya wanadamu na kufanya madhara ya aina kadha wa kadha ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuweza kubadilika badilika kutoka katika maumbile ya aina kadha wa kadha. Ka an yatashakkala aljinniyu bisurati linsan, kuna wakati jini shetani anaweza akavaa na kujifananisha na maumbile ya mwanadamu, tena inawezekana akajifananisha na maumbile ya mwanadamu unayemtambua. Wataratan yatahawaluna ila rihin wa hawa, lakini wakati mwingine wanaweza kujibadilisha kwenda katika mifumo ya upepo mkali au hewa katika hali ya kawaida. Wanapokuwa katika hali ya namna hiyo, kudiru ala dukhuli fi abdani linsan, hapo sasa wanakuwa na uwezo wa kuweza kuingia katika miili ya binadamu na kuanza kuleta madhara haya na yale. Sasa wapo baadhi ya majini wa sheitani ambao wanatumiwa na baadhi ya wanadamu waovu kuleta madhara kwa binadamu, ndio wanawavaa binadamu, wanawaletea madhara katika sihri, katika aina ya uchawi unaitwa sihru ta'tili zawaj, kwa maana kuakhirisha, kuvuruga, kuharibu masala ya uchumba na hata suala la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika hapa sasa hadafu yake ni nini? Kwa maana malengo ni nini? Malengo tanfiru lkhitabi min zawajiha, ni pale ambapo utapomuona huyu mwanamke hataki, yani akaja mtu kumchumbia vizuri kabisa, baada ya siku mbili anakataa, sitaki mimi huyu mtu simuelewi, sioni kama ni mtu safi huyu, huyu ana tatizo kadha, yani tatizo anaanza kulitengeneza yeye mwenyewe. Au kama ni mwanamume anaanza kutoa kasoro nyingi, mwanamke yule naona kama kuna kadha kuna kadha, yani ili mradi, alafu anaanza kupotea, haonekani katika suala lile la uchumba. Hii ni hatari sana, ni katika aina ya sihri inaitwa sihru ta'til. Lakini miongoni mwa sababu zake tazhidu almar'at fi zawaji wa tanfiriha minhu wa karahiyatiha lahu wa lirrijal. Ndio utaona baadhi ya kina dada au wanawake ambao walosibiwa na aina ya uchawi huu sihru ta'til, wakasalitishwa shetani akaingia katika miili yao, utamwona ni mtu ambaye anaukimbia sana uchumba wake. Lakini kadhalika utaona ni mtu ambaye anaivuruga ndoa yake yeye mwenyewe. Baadaye ukikaa ukamwambia, anashangaa kwa nini mimi nilifanya hivi. Ndio matukio yanajitokeza katika hali za namna hiyo. Lakini kuna baadhi ya nyakati utamuona anawachukia wanaume Wote. Kwa hiyo hata wale wanawake mnaowaona miaka yote mnaowaona anasema wanaume wote ni kama mbwa tu, jua hao ni tayari wameshavaliwa na mashetani. Ni mashetani ndio anawapelekea kusema wanaume ni mbwa. Hakuna mwanaume ambaye ni mbwa bwana. Wanaume wote tuko safi kabisa na tunaweza kuoa vizuri kabisa na mambo yakaenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Hakuna mwanaume mbwa bwana, wanaume wote ni watu safi kabisa. Lakini atakuwa safi pale anapofanyiwa mambo safi. Mtume anasema jubilat qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi ala man asaa ilaiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moyo namna ulivyo umeumbwa kumfanyia mazuri yule ambaye naye anaufanyia vizuri. Lakini kadhalika namna ulivyoumbwa moyo una tabia ya kumchukia yule ambaye anaufanyia mabaya. Wewe dada yangu, mfanyie mume matendo mazuri, alafu uone namna atakavyokuwa mtu bora na mtu mzuri kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa baadhi ya kina dada au baadhi ya wanamume ambao wamesibiwa na aina ya sihru ta'til, ndio utaona ni wale watu ambao wanaharibu ndoa zao, wanaharibu uchumba wao wao wenyewe, alafu baadaye wanakaa wanaanza kujutia imekuwaje katika suala kama hili. Lakini jambo la pili, baada ya sihiri hizi kumvaa mwanadamu atakuwa katika hali za namna gani? Takbihu suratin fi nadhari alkhatibin au khatibain. Lakini kadhalika huyu mtu atakuwa anabadilika badilika sura yake, anabadilika badilika muonekano wake kwa mchumba wake. We kama ni mwanamume umekwenda kuchumbia mahala, basi mchumba kila akikuona anakuona, mbona we mandhari yako ya hovyo yanatisha, mandhari mabaya. Lakini kama we ni mwanamke pia kadhalika umechumbiwa, pia huyu mchumba wako atakuwa anakuona katika mandhari hayo. Ndio utaona mtu anakimbia, haonekani tena. Ndio tunapata kesi nyingi sana, mtu anakuja anakuambia kwa kweli, yani mi kila akija mchumba harudi tena. Hawezi kurudi kama una sihiri za namna hii. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika mashakili haya.
Amin.
Lakini kadhalika waraghibina fi nikahiha, na wale ambao wanaokuja kwa lengo la kutaka kuolewa au kuwaoa, utawaona ni watu ambao wanakuwa na hasira sana na chuki sana kwa wale waliowachumbia. Sasa ndio mtu anaona mchumba huyu nimemchumbia, hata kumuoa sijamuoa, tunaanza mizozo, tunaanza vikao vya usuluhishi. Hapa hapafai katika mazingira kama haya. Mtu anaamua kudisapia, anaondoka zake, anaona hapa si mahala salama. Lakini kumbe katika hali ya namna hii huyu anashinikizwa na athari ya kisheitani, na hasa sheitani huyu ambaye anatumiwa na baadhi ya sahara, kwa maana wachawi, katika kufanya masala haya. Lakini kadhalika ka an yadhhara ra'suha lahum karasi himarin au gamusin, kama jinsi ambavyo huyu mtu ambaye mwenye mchumba inawezekana akawa anabadilika badilika katika macho ya mchumba wake. Mchumba akimtazama anamuona mtu kama vile ana sura ya punda hivi, wakati mwingine anamuona kama ana sura ya gamus, yani yule mbogo hivi, au hayawani au mnyama yoyote, yani anamuona katika mandhari ya hali ya namna hii. Wewe utakwenda kuoa mahala hapo? Sihiri hizo ambazo ni hatari sana katika kuharibu masala na maisha ya ndoa au uchumba wa watu. Lakini kadhalika au shaklin qabihin akhara, au kadhalika anaweza kujiona ipo katika umbo baya la aina yoyote. Fayafiruna sari'an min albaiti duna audatin ilaihi, hapo ndo utaona sa watu wanakimbia katika nyumba hiyo na wala hawaji tena kuchumbia mahala hapo. Ndio mtu atasema nina watoto wa kike, wallahi watoto wangu wazuri mashallah, lakini hapiti mtu, yani haji mtu kuja kuchumbia katika nyumba yangu, kuna balaa hapo. Wanusuriwe hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. A'raduhu, viashiria vyake kwa haraka haraka. Tunataka tukutambulishe viashiria vya mtu mwenye sihru ta'til ni hivi vifuatavyo. Mmoja, baadhu almar'ati lizawaji wa karahiyat lirijal, yani bughdhu almar'ati zawaj ni pale ambapo unapomwona mwanamke anachukia sana ndoa. Yani ukimwona mwanamke yoyote anachukia ndoa, Jua huyu tayari amepigwa na aina ya sihr, uchawi ambao unaitwa ta'til, na amesalitishwa na shetani. Anatembea na shetani, analala na shetani, anaamka na shetani. Kwa hali ya namna hii ndio utamuona anakwambia mimi sitaki kuolewa au mimi sitaki kuoa, sioni faida ya ndoa wala sioni kama kuna maana katika ndoa. Ana shetani huyo, asaidiwe haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio akili ya kawaida hiyo. Lakini kadhalika karahiyatiha lirijal, na kuchukia wanaume, ndio kuita mbwa na mfano wa hayo. Ana shetani tu huyo katika mazingira kama haya, anusuriwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria cha pili, kuthratul qalaqi fil yaqdha, ni mtu kuwa na yani kuwa na huzuni sana wakati anapokuwa macho, wal araqi inda naumi, lakini kadhalika na kulala kwa shida sana, tafuta usingizi kwa shida na kwa tabu, ishara ya kwamba una sihru ta'til, uchawi ambao bila shaka umekuvaa hasa kupitia katika shetani wa kichawi. Lakini kiashiria cha tatu, kuthratu shurudi dhihni, mara kadhaa ni mtu ambaye anayekuwa na anapoteza poteza akili sawa sawa, yani anaweza akafanya matendo mpaka nyote mnaona hivi huyu mtu salama kweli huyu, basi anakuwa katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari. Lakini kiashiria kingine, ashuuru bidhiqi sadri waliktiabi nafsi, ni mtu ambaye kuwa anahisi kifua kinabana sana, lakini kadhalika kuwa na msongo wa mawazo mara kwa mara, atakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kiashiria cha tano, ru'yatul khatibain lilmar'ati fi suratin qabiha, yani ru'yatu lilkhatibin, kwa maana hawa ambao wanaokuja kuchumbia watakuwa wanamuona huyo aliyochumbiwa fi suratin qabiha, akiwa na maumbile mabaya, lisura libaya. Yani wakati mtu ni mzuri anapendeza, lakini sihri inavyombadili yule mtu katika muonekano wa mchumba wake, ndio mtu akimtazama anaona liuso libaya, lisura libaya, mandhari mabaya, alafu anajiuliza hivi mimi kweli wa kuoa huyu mimi? Unaona anaondoka mahala hapo. Hii ni hatari sana, hizi ni sihri mbaya sana, ni ishara ambazo ukiziona katika nyumba yako au ukaziona ishara hizi zinathibiti sana kwako, fanya juhudi za maksudi kuweza kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria cha sita, wayumkinu an tara almar'atu alkhatiba fi suratin qabihatin aidha, lakini kadhalika anayechumbiwa kama ni mwanamke naye ana uwezo wa kumwona huyo aliyokuja kumchumbia katika mandhari na sura mbaya vile vile katika hali. Yaani huyu anamuona huyu wa hovyo na huyu anamuona huyu wa hovyo. Kuna ndoa hapo? Sihri hizo ambazo ni hatari sana zinaweza kuleta athari katika maisha ya hawa wanadamu. Ilaju, sasa matibabu yake ni nini kwa mtu mwenye sihri ya namna hii, uchawi huu wa namna hii, sihru ta'til? Huyu tunasema qira'atu ruqyati kamila, maana yake huyu mtu inatakiwa pasomwe kisomo cha dua cha matibabu kilichokuwa kamili. Na hapa ifahamike, tunapoongelea swala la ruqya, ruqya maana yake ni matibabu. Yani kuna mtu akisikia ruqya anajua ni nini? Ni Qur'ani. Kuna aya fulani zimeteuliwa, hizo aya ndio ruqya. Tena kimeandikwa sasa hichi ndio kitabu cha ruqya sharia.
Ruqya sharia.
Tena ruqya ya kisharia. Mtu anaweka, unamuuliza sasa, je, hai ruqya sharia mtume ndio aliyoteua hizi aya? Hakuna majibu. Ni mtu tukakaa kaziteua zile aya, kaziandika katika kitabu, alafu akaziita ruqyatu shar'iyya, ruqya ya kisharia. Neno ruqya maana yake ni matibabu. Sasa lazima afanyike matibabu ambayo yaliyokamili yanakwenda sambamba kutokana na aina ya sihiri hizi. Fa in nataqa aljinniyu as-sari'u hawara almualiju bi khurujihi, ikiwa kama atatamka, yani atapanda yule sheitani katika mwili wa yule ambaye anayefanyiwa visomo maalum vinavyokwenda sambamba na tatizo la sihiri yake, hapa atafanya hiwar, kwa maana atafanya sasa mazungumzo naye. Na katika hizi hiwar kuna arkanul hiwar, kuna zile nguzo za kuzungumza na yule shetani ambaye yupo katika mwili wa mwanadamu ili kumtoa biashali tarqin, yani turqin, kwa njia nyepesi sana. Zipo taratibu ambazo zinatakiwa ndizo tutakwenda nazo katika darasa letu hili, ili watu waweze kujua nini wanaweza kufanya ili kunusurika kutokana na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, fa in sha'arat almar'atu birrasha, Kama huyu ambaye anayefanyiwa kisomo hichi atauhisi mwili wake una rasha, unasisimka sana, au tanmili, au akahisi mwili wake unapata ganzi, nusihati bishurbi lmiyahi lmaqrui alayhi, basi yani ananasiwa sana mtu huyu ili apate shifa, apone na awe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi atumie maji ambayo ndani yake amesomewa visomo maalum vinavyokwenda sambamba na aina ya sihri hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio kila sihri maana yake kisomo chake ni cha aina moja, la, bali kila aina ya sihri inatofautiana namna ya kisomo chake na namna ya matibabu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sisi tukaa tumekuandalia rasmi kabisa hii inayoitwa Haqqul Mujarrab. Ikiwa katika sihri hizi, sihru ta'tili zawaj, wewe ambaye una alama na ishara hizi, la utapata fursa ya kuitumia hii bila shaka inayoitwa Haqqul Mujarrab, jurriba miraran wa sah, ni mujarrab sana katika kumaliza mashakili haya biidhnillah. Lakini sio katika kutumia hivyo tu al-ightisal, lakini kadhalika na kuoga kwa utaratibu uliokuwa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yaumiyan hatta shifa, kwa kila siku itumike kwa utaratibu ambao utakaoelekezwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka mtu atafikia katika kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi katika hali hiyo Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri na mambo yataenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hivyo wewe ambaye dalili hizi ambazo tumesema hapa unajiona unazo, basi jambo la msingi ni kufanya haraka. Wataalamu wanasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammara. Wataalamu wanasema yatibie maradhi haraka sana pale unapogundua unayo, kabla haijafikia wakati daktari akasema hapa alipofikia maradhi yako kwa sasa hakuna namna, lazima usubiri kitachokwenda kutokea huko mbele. Kwa hiyo tibia maradhi yako haraka, hasa unapojua mashakili haya unayo. Na kwenda haraka, tunatazama sihrul hawatif, aina ya pili ya uchawi katika zile aina 410. Sihrul hawatif, uchawi wa hawatif. Tukizungumza hawatif ni nini? Huwa naum mina sihri, ni aina ya uchawi alladhi yukallifu sahir, ambaye huyu mchawi anauelekeza uchawi huo fihi jinniyan, anamkalifisha sheitani wa kijinni, bi an yuudhi insiyan, basi huyu amfanyie madhara mwanadamu fil yaqadha, pale anapokuwa yupo macho, au ilmanam, au anapokuwa amelala usingizini. Wayunadihi bi aswatin mukhtalifa, na huyu ndio mtu ambaye atakuwa, yani huyu sheitani anamwita mtu huyo kwa masauti tofauti tofauti, yaarifuha au la yaarifuha, katika masauti ya mtu anayemjua au hata masauti ya mtu asiyemjua. Ikiwa wewe unasikia sana unaitwa au unasikia watu wanazungumza, inawezekana wakati wanazungumza ni masauti ya watu unaowajua au masauti ya watu usiowajua. Hii ni hatari. Wayatafawatu hadha sihru min darajatin, lakini kadhalika uchawi huu pia unakwenda kwa gredi zake. Uchawi wa hawatifu una gredi zake. Gredi ya chini inapomsibu mwanadamu humsababishia wasiwasi, kuwa na wasiwasi sana. Lakini gredi ya juu ikimsibu mwanadamu inamsababisha anakuwa mwenda wazimu, anachanganyikiwa kabisa katika hali za namna hiyo. Hivyo lau kama mtu ataona mashakili haya, basi achukue juhudi za maksudi. A'radhuhu, na kwenda haraka haraka viashiria vyake ni hivi: araqu fil manami, ni mtu kuwa ambaye anapata uchovu sana akiwa usingizini. Waqalaqu fil yaqadha, lakini akiwa ipo macho hivi anakuwa ni mtu ambaye ana msongo sana wa mawazo. Kiashiria cha pili, simau halausin, ni mtu kuwa anasikia sikia sauti, kaanna ahadan yukhatibu, yani kama vile yupo na mtu anayezungumza naye, au yunadihi, au kama kuna mtu anamwita, wala yara ahadan, lakini hana fursa ya kumwona huyo anayemwita. Hamuoni ila anasikia sauti, hamuoni ila anahisi kama anaongea na mtu.
Hii ni hatari, ni aina ya sihr, uchawi unaitwa sihrul hawatifi. Lakini kiashiria cha tatu, alkawabis wal ahlamul mur'iba. Lakini kadhalika ni mtu kuwa anaota mandoto ya ajabu ajabu. Lakini kadhalika wal ahlamul mur'iba, na ndoto zinazoogopesha na kushtusha. Yani wewe ambaye unaota mandoto ya ajabu ajabu, mara uko makaburini unakula nyama, mara mpo mnacheza magoma na mfano, mara unapaa uko angani huko na mfano hayo, hii ni hatari. Inawezekana kabisa umesibiwa na sihrul hawatifi, basi ukajikuta katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika sasa, huyu naye ni kitu gani ambacho kinachoweza kufanyika ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa? Yaqra'u almualiju ruqya ala almarid, ni vema sana huyu mtabibu awe na maarifa ya kumfanyia kisomo kinachokwenda sambamba na aina ya uchawi huu ambao unaitwa sihrul hawatifi. Lazima iende sambamba. Insaraa almaridu wa nataqa aljinni khutiba, kama atapandisha yule mgonjwa, lakini kadhalika na yule shetani akatamka kupitia mwili wa mgonjwa huyo, khutiba, ataanza kuelezwa, wewe kwa nini upo katika mwili wa huyu, hata yaktania, mpaka ifike wakati amkinaishe kwa kumpa mauidha makali, wa yakhruja, na atoke baada taubati, baada ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu, wa akhdhi alahadi alayhi, na kuchukua ahadi ya kutorejea tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam yusra, kama hakupandisha sasa, yunsahu almaridu, ananasihiwa mgonjwa, ala almuhafadhati aladhkari walad'iya watahsinati alyawmiya, ajitahidi sana kuwa ni mtu ambaye anadumu sana katika adhkari zinazokwenda sambamba na madhara yatokanayo na aina ya uchawi huu unaitwa alhawatif. Sio kila uchawi, yani kila adhkari basi ni kwa sababu zinafaa kwa kila aina ya uchawi. Ndio baadhi ya watu utaona wanafanya adhkari nyingi na bado wanarogwa vile vile, kwa sababu aina ya uchawi uliokudhuru wewe na aina ya hizo adhkari unazozifanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndio maana watu unasoma Ayatul Kursi wakati wa kulala na watu wanakuja wanaroga kama kawaida, lakini hiyo hiyo Ayatul Kursi anasoma mtu mwingine na mchawi hasogei. Sasa unashangaa inakuwaje hapa? Maana yake sihiri zilizokusibu wewe na sizo ambazo zinazokwenda sambamba na hicho kisomo au hizo adhkari ambazo unazileta wewe. Sasa utajuaje sihiri hii ni ya namna gani na nipite katika njia zipi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa?
Utaratibu wake ni upi?
Ndio tuende sambamba katika jukwaa letu hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wal ad'iya, lakini kadhalika nazifanyike dua zinazokwenda sambamba na aina ya uchawi huu unaitwa alhawatif.
Uchawi huo
Sio kila dua tu kwa ajili ya kila uchawi. Yani kila aina ya uchawi ina taratibu zake, na hapa ndio watu wengi sana huwa wanafeli.
wanachemka
Yani kaona huyu mtu ana sihiri, kaa hapa Yasini 40, basi zinapigwa pale Yasini 40, baada ya siku mbili mtu yuko vile vile. Je, hizi Yasini hazikufanya kazi? Hapana, umezipeleka katika mahala si pake.
si pake
Hilo ndo shida ya watu wengi ambao katika masala haya ya tib yako hivyo katika hali za namna hii. Sasa sio tu kila mtu Yasini tu, Ayatul Kursi kuna taratibu, lazima ujue kapatwa na madhara ya namna gani. Kama jinsi ambavyo unavyokwenda hospitalini, sio kila mtu atapewa Panado tu au kila mtu atapewa mseto tu. Yani wewe unauma TB, kifua kikuu, alafu unapewa mseto. Wewe unapaonaje hapo?
pagumu, ni dawa
Mseto ni dawa sio dawa? Ni dawa, lakini je, ni dawa ya tatizo la mtu huyo?
hapana,
Hapana. Basi ndivyo na ilivyo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini watahsinati alyawmiya, lakini kadhalika lazima pia uwe unajua zile tahsinatu alyawmiya, kinga za kila siku.
za kila siku,
Na swali la msingi ni kinga gani ni maalum kwa ajili ya kukinga uchawi huwa sihrul hawatif, na ni kinga gani maalum kwa ajili ya kukinga uchawi huwa sihru ta'tili na chawi zingine katika hali za namna hii.
sihru tatili
Hii ndio shughuli ya jukwaa hili, tutakuweka sawa ili mambo yaende vizuri, hata ukikaa nyumbani uwe una uwezo wa kujisaidia wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya wakati yanafanyika yaende sambamba na nini?
Maa shurbi wal ightisali yaumia bima quria alayhi arruqya, pamoja yani uwe mtu anakunywa na yale maji ambayo yalofanyiwa dua. Na ndio maana nasi tukakuandalia mujarrab kabisa, hii dawa yako bora inaitwa haqul mujarrab, jurriba miraran wasah.
Wasaha.
Ukiona una mashakili haya yanayokwenda sambamba na aina ya uchawi unaitwa sihrul hawatif, basi kadhalika biidhnillah, wakati zinapitwa zile taratibu za visomo maalum kwa ajili ya uchawi huo, basi kadhalika wakati huo unatumia haqul mujarrab, jurriba miraran wasah, imefanywa majaribio na mambo yakawa sawa.
Kul mujarrab. Wasaha.
Na wataalamu wanasema la tasali tabiba ani dawa fasali lmujarrab, siku zote usimuulize daktari au tabibu kuhusiana na dawa yake inafanya nini. Fasalil mujarrab, uliza ile ambayo imefanyiwa majaribio na natija ikaja kuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Kwa hiyo hii ni aina ya sihri ya pili ya uchawi ambao unaitwa sihru ilhawatifu.
Ya pili. Sirul hawamti.
Lakini kadhalika vile vile inawezekana dawa hii haqul mujarrab ikatumika birash, kwa kurashia katika nyumba ambayo inakuwa na mauzauza mengi. Maana kuna mtu mwingine yeye uchawi umemsibu, lakini kadhalika na nyumba yake haipo salama. Basi haqul mujarrab ni muhimu sana kwa ajili ya kufukuza pia yale mauzauza ya pale majumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa haraka nimalize sihrul marad, uchawi wa maradhi.